Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Mchezo mkubwa wa kombe la CRDB Bank Federation Cup ama FA ambao tumetoka kutazama siku ya leo kutokea katika uwanja wa KMC Complex uliopo jijini Dar es Salaam ni mtanange ambao imekutanisha klabu ya soka ya Simba Sports Club majira ya saa 12:30 wakialika klabu ya soka ya TRA United, mchezo ambao umemalizika kwa klabu ya soka ya Simba kuweza kufanikiwa kuibuka na ushindi na kuweza kutinga hatua inayofuatia, yani nusu fainali michuano mikubwa ya kombe la CRDB Bank Federation Cup kwa mwaka 2025 2026. E bwana, kabla ya kuendelea mbali, kama ni mshabiki wa Simba Sports Club umeweza kufurahishwa na ushindi ambao Simba wameweza kuupata siku ya leo, like video yetu, alafu tuende kwenye comment section katuambie wewe ni mshabiki unayeshabikia klabu ya soka ya Simba ukiwa maeneo gani. Fahamu katika dakika ya 6 kupitia kwa Clatous Chama, mchezaji ambaye amezaliwa na upya ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi, akipokea pasi safi iliyopigwa na Nixon Clement Kibabage akaweza kuitanguliza klabu ya soka ya Simba Sports Club, na Simba wakaendelea kufanya msako katika lango la TRA United kwa sababu dakika ya pili ya 26 kupitia Anicent Ahoua, winga ambaye kwa sasa amekuwa bora ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi, akaweza kuiandikia klabu ya soka ya Simba bao la pili. Na mpaka half time klabu ya soka ya Simba walikuwa kifua mbele kwa mabao 2-0 dhidi ya TRA United. Katika kipindi cha pili klabu ya soka ya Simba wakarejea na mwendo ule ule wa kuendelea kulisakama lango la klabu ya soka ya TRA United, na katika dakika ya 65 kupitia kwa Selemani Mwalimu aliweza kuiandikia klabu ya soka ya Simba bao la tatu akipokea pasi safi iliyopigwa na mchezaji anaofahamika kwa jina la David Kameta Duchu, na dakika ya 79 kupitia kwa Bashiri Kibaila, huyu ni mchezaji ambaye anachipukia ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi, akaweza kuiandikia klabu ya soka ya Simba bao la 4. Na ikumbukwe kwa upande mwingine Simba Sports Club katika hatua ya nusu fainali watakwenda kucheza dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Coastal, huku nusu fainali nyingine ikitarajiwa kuchezwa kati ya klabu ya soka ya Azam dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Yanga Sports Club ambaye ndiye bingwa mtetezi wa kombe hilo la CRDB Bank Federation Cup kwa msimu wa mwaka 2025 2026, ambapo tunashuhudia huenda tukaishuhudia fainali ya kibabe ikienda kuchezwa msimu huu. Eh bwana, unao nafasi ya kwenda eneo la comment na kutuambia katika mchezo wa leo Simba dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya TRA United, je, ni mchezaji gani ambaye ameweza kukukosha na kuvutiwa na kiwango ambacho ameweza kukionyesha katika mchezo huu wa robo fainali michuano mikubwa ya CRDB Bank Federation Cup.